Karibuni sana katika kipindi cha leo. Somo la leo: hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Mwinjilisti Samson Kibona, nimesimama mbele yako kukuletea somo hili la pekee kwa siku ya leo, na kualika hapo ulipo niazime masikio, niazime juhudi zako zote za mawazo. Tuiname kwa pamoja, tumwalike Mungu atuongoze katika kuelewa na kuelezea. Tuombe. Baba, saa ndiyo hii, tuko chini ya kivuli cha mlima wako. Uliposhuka Sinai, wateule waliuzunguka mlima, na sasa iwe kama vile. Pigania watu wako wanaosikiliza somo hili la pekee. Mkono wako wa milele uwafikishie ujumbe utakao. Asiseme mtu, asisikike mtu. Sauti na miangwi vialikwe kutoka juu kwa Baba wa mianga, katika jina lako Yesu, amen. Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Kama kuna hatari iliyopata kutokea duniani, kama kuna madhara ambayo tunapaswa kujifunza yalivyowahi tokea kwa namna ambayo leo kila ukitazama ukikumbuka moyo utetemeka. Kama kuna jambo moja la muhimu kwako mwanadamu kulielewa kwa wakati huu wa mizunguko na mambo ya majanga, tufani, dhoruba, vimbunga, milipuko, volkano na mambo mengine ya kutisha, kama kuna jambo la muhimu kulielewa, basi ni biografia Mungu alichofanya kwa vizazi vilivyopita. Hatari ya kukataa kutii. Mungu amesema, unakataa. Mungu amesema, unapinga. Mungu amesema, unatafsiri tofauti, unajinyoshea mapito, unatunga ya kwako, unajitosheleza, una imani zimejaa sherufu, unabandua moja baada ya nyingine. Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Mwanzo alitamka na mwanzoni aliongea, alitoa amri, akamwambia baba yetu Adam. Adam akapewa maonyo, akapewa maelekezo, akapewa mausia. Baadaye mausia yale yalipaswa yaendelezwe vizazi vyote. Matokeo yakawa mabadiliko. Sikiliza sura ya pili, fungu Mwanzo 2 fungu la 16. Anasema Bwana Mungu, 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Agizo kabla ya dhambi, onyo kabla mwanadamu hajaingia dhambini likatolewa. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Sababu ikashuka, maana siku utakapokula matunda ya mti huo wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Hilo ni neno la Mungu. Mungu akazungumza. Adamu akageuka akaiasi ile amri. Mungu akarudi tena safari ya pili. Je, umekula matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale? Swali la ajabu katika sura ya 3, Adam badala ya kujibu, Adam aliyekuwa hana dhambi, aliyekuwa safi, maisha mazuri, Edeni isiyo na njaa, ukweli walikuwa hawana nguo za kibinadamu hizi, walivikwa vazi la haki Mpaka wakawa hawana haja kushona shona tunavyoshona leo. Walikuwa na mavazi yasiyotatatuka wala kuchujuka, hayana mwisho, yanaenda na uhai wake utakako kwenda. Adam aliyekuwa amepewa enzi, akapewa miliki, akawa mtawala, kila kiumbe kinang'aa, kila kiumbe kinamsikiliza. Wanyama wote wanaielewa sauti ya Adam, wanaielewa lugha ya Adam, wanazungumza wakiwasiliana wao kwa wao, wanyama katika mwitu. Adam akija akazungumza nao, wanamsikiliza lugha ya binadamu pia, huku Adam naye anaelewa lugha zao. Kulikuwa na umoja wa ajabu, kulikuwa sawa kabisa. Zaburi 19 anasema sauti yao haisikilikani, sauti yao imeenea duniani mote, hata miisho ya dunia, na maneno yao. Ukweli wa Adam aliyopewa, kama angalidumu nao vizuri, maisha yale ya kwanza, kama angaliyatunza na kuyahifadhi katikati ya maagizo makuu matakatifu aliyopewa, angalidumu kutembea na malaika, angalidumu kuishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia mpaka leo. Uasi ukaingia. Adam badala ya kuonyesha toba na kosa alilolifanya, akaanza kushambulia. Ni huyu mwanamke. Mwanamke naye dhambi ilishaingia, akashambulia. Ni huyu nyoka. Ubishi ukazaliwa rasmi au kuzinduliwa. Mbinguni hakukuwa kubishana, mbinguni kulikuwa kuonyana, anaonywa Lusifa. Duniani kosa lingine likazaliwa, ubishi, kupinga kwamba sio wewe, haiwezekani, ni huyu. Na unajua dhambi unayo, hata kama ni huyo kakuleteleza, lakini tayari una matope. Unaulizwa swali kwamba je, umeamua kujigaragaza kwenye matope na unayo mwilini, halafu unasema hapana, ni huyu uliyenipa. Je, tope lile linaitwa huyo nduguyo? Ubishi ukazaliwa bustani ya Edeni. Madhara yakasafiri. Adamu akiwa na nchi nzuri, Adamu akiwa na majani ya miti chanikiwiti, evergreen through the year. Mambo ambayo Adamu alikuwa hajapata uzoefu nayo yakaanza kutokea. Hawa akitembea katika nyika na bustani ya Edeni ambamo alikuwa amefukuzwa, anatembea sasa pembeni. Mwanzoni alikuwa anaishi bustanini, sasa amefukuzwa, anaishi pembeni mwa bustani, anaiangalia bustani. Huku aliko nako kulikuwa kuzuri sana, maana hakujaharibiwa. Laana ilipoanza tu, laana ikatamkwa mara moja, ghafla, kando ya bustani mote alimopewa nafasi ya kuishi, pembeni, nje kula alikofukuziwa, uzuri ukaanza kuondoka, rangi nzuri ya mimea ikaanza kubadilika, majani yakaanza kubadilika. Adam akafanya kosa, akakataa kutii Mungu alichosema. Shetani akamwambia, akamfariji, akamhutubia, akajaribu kumtia matumaini Adam kwamba hakika hutakufa. Mungu alisema utakufa hakika, you shall surely die. Utakufa hakika. Sio kwamba utakufa lakini si hakika. Utakufa hakika. Kufa ni kufa, kuishi ni kuishi. Iwe ni katika maumivu, iwe ni katika aina ya moto, iwe ni huko kunaitwa ni kuishi. Iwe ni magonjwa mazito yamekulemea, lakini uhai wewe unaishi. Na kufa ni kufa. Malaika alizidi kufafanua kuonyesha kwamba kufa ni kweli, ni kutokuwepo, ni kutokuelewa, ni kutokuwa na mawasiliano, ni kutojitambua. Huko ni kufa, kubaki kama gogo lililokatwa likakauka. Utakufa hakika. Alipoyaasi yale maneno, kifo kikakaribishwa. Ulimwengu uliokuwa hauna makaburi, yakaanza makaburi, yakafungulia kwenye familia hiyo, Yakafungulia kwa watoto wake. Mungu akisema, amesema. Faraja yoyote haiwezi ikafunika ukweli Mungu aliyoutoa katika neno lake. Uasi wowote unaoweza kutolewa hauwezi ukatolewa sababu ya kufidia jambo ambalo Mungu ameshaliongea. Potelea mbali, hayupo, hasikii, hatunaye hapo, wala nabii hayupo. Maandiko yanasema Mungu yuko mbinguni, wewe uko chini. Kwa kuwa yuko juu, wewe uko chini, na imeandikwa ni juu mno, waweza kufanya nini wewe? Tena ni wenye kina kuliko kuzimuni, waweza kujua nini wewe? Ayubu anasema pamoja na umbali wa aliko kiasi hicho, anasikia kama aliyepo karibu, maana yeye yupo popote, lakini Mungu si chochote. Kaini na Abeli, watoto wapendwa, walizaliwa baba yao akiwa Adamu, mama yao akiwa Hawa, Eve. Kaini na Abeli wakiwa watu wazima wakubwa, wana familia zao, walikuwa wamefundishwa, walikuwa wameelekezwa. Baba yao aliwaeleza kosa lilolifanya, aliwaambia nimemkosea Mungu, sikutii maagizo. Akawaambia wanake, mimi na mama yenu tulifanya dhambi, ndiyo maana watoto wetu mnateseka, ndiyo maana majani yanaleta njano, nchi imeanza kuwa na shida, umande nyakati zingine unakoma. Akawaambia tunapata shida, tunafanya kazi ngumu ya mikono kwa jasho, miba na michongoma tunako kwenda, na mavazi ya ngozi tunayovaa haya ni Mungu aliyetuvika. Akawaeleza watoto vizuri. Walimuuliza Adamu habari juu ya ulikuwa na nguo gani? Akasimulia kisa Adamu vizuri. Adamu akiwa anavaa mavazi ya haki, Adamu akiwa anavaa vazi kutoka mbinguni, Adamu ambaye kwa macho ya dhambi alikuwa uchi, hana nguo, maana hizi ndizo nguo zinazofunika tupu zetu mbele za Mungu tu uchi, pamoja na mavazi yetu haya. Lakini vazi la Mungu kwa macho ya dhambi unaona umbile lake lote bila shida, lakini amevaa vazi ambalo watakatifu watupu wanaona ni vazi safi, ni vazi lisilo na shida, vazi lililowafunika, ambalo kauli na jina tulilonalo leo inasemwa walikuwa uchi wala hawakuona haya, kwa kuwa haya na neno uchi vimejitokeza baada ya dhambi. Hivyo ndiyo jina lake fupi katika dunia ya dhambi. Lilikuwa vazi moja la heshima la pekee, halikomi mpaka uhai wa mtu utakapoenda. Adam alipofanya dhambi kakimbilia kichakani. Akiwa kule Mungu akamfukunyua kule, uko wapi? Ubishi ukazaliwa kule kichakani alikojificha, kwenye pango ama korongoni. Adam alipoletwa pembeni peupe, wakasomewa hotuba ya mwisho, hotuba ya laana, pigo litakalowapata, lazima wafe, wao ni udongo. Kwa kuwa walifinyangwa, budi warudi tena chini. Na kwa sababu ya dhambi hawawezi kukaa Edeni. Kufukuziwa nje, malaika kuwekwa pale, kerubi azungushe upanga kama moto ili wasirudi tena, ni alama ya kupoteza kiongozi, kumpoteza mwokozi. Tunakwenda nje ya mzazi. Adam akatupwa atangetange. Adam alipokuwa anaondolewa bustanini, pale pale bustanini, mbinguni baraza liliketi juu ya Adam. Hatimaye mpango ukafanywa namna ya kumsaidia. Ndiyo maana alishuka mjumbe Mungu mwenyewe kutoka juu, Mola wa siku, akashuka akazungumza na Adam. Baada ya kutengeneza mpango wa kumwokoa ukawa tayari, wakashuka kwa ajili yake ili pigo la mauti ya siku ile ile kwa Adam liende kwa huyu atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu baadaye.
Adamu akaambiwa kule bustanini, Adamu umefanya nini? Umenijeruhi Adamu. Maandiko Ufunuo 5 anasema mwana kondoo akaonekana amechinjwa. Sura ya 5 na sura ya 13 anasema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Adamu umefanya nini? Umeniumiza Adamu. Huyu mwana kondoo wa Mungu akaona miaka 4000 ijayo atakuja kuzaliwa awe kama binadamu. Kabla ya wakati huo pigo na jeraha limepatikana katika dhambi ya Adamu. Akamwambia Adamu, chinja kondoo. Adamu haelewi kuchinja, kumwaga damu ilikuwa ni kitu cha ajabu siku zao na hakikuwepo. Kwa mara ya kwanza Adamu akaelekezwa, akashika yeye mwenyewe jiwe, akakata shingo ya kondoo. Damu ilipomrukia Adamu kwenye ngozi yake, Adamu alikimbia. Akaitwa na Mungu, rudi Adamu, chinja Adamu, umenijeruhi Adamu kwa kosa lako. Adamu akashikilia kondoo, akapiga kelele, kondoo kajikunja, kajinyosha, kondoo akakata roho. Adamu alitetemeka tetemeko kuu. Mavazi yale, Biblia katika sura ya 3 mwishoni anasema Mungu akamfanyia Adamu mavazi ya ngozi akamvika. Katika fungu la 21, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Ni yule kondoo waliyemchinja kwa ajili ya dhambi yao, anayewakilisha mwana kondoo atakayezaliwa baadaye. Jeraha lililoingia kwa Mungu, kwa Mungu kukagawanyika majina kwa ajili ya kazi ya ukombozi. Watoto wa Adamu walisimuliwa yote kwamba kuchinja kondoo ndiyo alama ya kupona dhambi. Walijulishwa matoleo watakayokuwa wakitoa. Walifundishwa kwamba baada ya dhambi, mimi baba yenu Adamu, kazi yangu ni moja, kuungama dhambi, na kosa lolote linasameheka kwa njia ya damu basi. Na Mungu ameridhia mnyama akifa akitoa uhai, mnyama asiye na hatia, mimi nahesabiwa haki mbele za Mungu. Hiyo ni huruma Mungu aliyoitoa. Lakini watoto walikaidi. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 fungu la kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza ya wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Maneno haya katika sura ya 4 ni ufupi wa kisa cha maisha ya watu wawili. Maisha ya hawa watu wawili. Alizaliwa wa kwanza Kaini, akazaliwa wa pili Habili. Hawa wote wawili walikuwa watu wazima. Hapo mwanzo walikuwa wanaoa dada zao, na hesabu za kutajwa walikuwa wanatajwa wa kiume wa kiume katika hesabu za urithi kwa njia ya imani au ukoo mtakatifu. Walitajwa wa kwanza wa kwanza wa kwanza wa kwanza.
Katika kila uzao, katika kila familia aliyefungua mimba, aliyefungua mimba, aliyefungua mimba wa kiume. Kama alifungua wa kike, waliendelea kutaja wa pili. Kwa hivyo Adam alikuwa nao wanawake waliokuwa wake wa ndugu zao wa kiume, walioana wao kwa wao. Kisa hiki ni ufupi kwa sababu Mwanzo 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka Mwanzo sura ya 7. Eneo hili la vikaratasi vitano hivi vimebeba matukio, maisha na kazi za watu wa Mungu kwa karne 20 kasoro. Karne zaidi ya 17 ndani ya karatasi hizi nne, Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 6. Fikiria Mwanzo sura ya 7 hasa sura ya 8 na ya 9, Nuhu alipotoka ndani ya safina mpaka kitabu cha Malaki kuingia katika kitabu cha Agano Jipya. Kitabu chote hicho kikubwa kimebeba matukio yote, ni ya karne 20 tu. Hivyo tukaratasi hutu tutatu au tunne yaliyomo yanafanana na yaliyomo kwenye makaratasi maelfu yaliyo mbele, tangu Nuhu mpaka Yesu anazaliwa. Hapo katikati ni sawa sawa, tangu Mwanzo mpaka Mwanzo 6, yaliyomo wote miaka sawa, karne au milenium 2 na pale milenium 2. Ndiyo maana fungu moja katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza hadi sura ya 6, hili fungu lina upana wa pekee. Kifupi, hawa watu Kaini na Abeli walikuwepo na watoto wengine wa kike waliokuwa wake wa hawa wa kiume. Walikuwa tayari wameanza na uzao. Kaini na Abeli kule kutueleza, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana, ni kisa cha nyuma walivyozaliwa, ili watuambie mbele walichofanya, ili kufunua kwamba ni kweli hawa walifanya makusudi. Lazima ionekane kwamba walivyozaliwa walizaliwa chini ya fundisho. Hakukuwa na haja kutaja Kaini wakati analaniwa alikuwa na watoto wangapi, ila cha muhimu ni mtoto atakayezaliwa baada ya Kaini kufanya matatizo, Abeli kuleta matatizo, huyo ndiye ataanza kuhesabiwa kwenda mbele, wa nyuma wako salama. Nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Mtoto mwanaume kwa Bwana, maana yake Bwana ndiye aliyekuwa mtangulizi kwa njia ya maombi, kwa njia ya toba, kwa njia ya kafara. Mtoto alipozaliwa alizaliwa chini ya mikono ya Bwana, alifundishwa chini ya mikono ya Bwana, akakuzwa chini ya mikono ya Bwana. Wote watoto hawa wawili walikuwa chini ya utaratibu, maongozi na ngazi zote zitakiwazo kupitiwa. Walipitia, wakawa walimu wazuri wa ndugu zao. Kaini akawa mkulima wa ardhi, alilima na alilima akiamini kabisa Mungu ndiye mruzuku. Habili akawa mchungaji na mfugaji, akawa anaendelea na kazi za ufugaji vizuri. Hawa wote walitenda kazi ya Mungu katika umri wao, lakini maasi yalipoanza, Shetani akaanza kuzungumza tena na mtoto wa Adamu kama alivyofanya kwa baba yake. Ikaonekana ni utumwa, ikaonekana haina haja kumtii Mungu, ikaonekana Mungu anatuelekeza mambo ya tamaa yake tu. Ikaonekana kumbe una uwezo wa kupanga lako likawa zuri. Kwa nini uwe mtumwa wa mambo ambayo ni urithi wa mababa? Kaini alishauriwa, alielekezwa, alikataa. Maonyo alipuuzia. Alielezwa hatari itakayokuweko baadaye kama kizazi kitaendelea kukataa. Kaini ndiye atakuwa mrithi wa haki patikanayo kwa imani. Mungu aliahidi tamleta mzao wa mwanamke. Walikuwa wakimngoja atatokea saa ngapi? Kila mtu akizaliwa kutoka kwa Hawa walizani kwamba ndiye huyu.
Kila mtoto wa Kaini mwenye kupata mtoto wanaulizana, labda ndiye huyu. Waliwaza mzao wa mwanamke atakayekuja kuponda kichwa cha nyoka ambaye ni Shetani. Wanasubiri atakuja lini. Kaini akaleta sadaka kwa Bwana baada ya hatua mbaya za kufika mahala ambapo hawezi kurudi nyuma tena. Abeli naye akaleta sadaka. Haina maana kwamba ilikuwa ndiyo sadaka yao ya kwanza. Walifundishwa, wametoa na baba yao, wameendelea kutoa sadaka inayokubalika kama ile ile iliyoelezwa katika maandiko ambayo Mungu alianzisha kwa Adamu mwenyewe kwamba mdhambi kama ni mdhambi sharti alete damu, vinginevyo atatoa damu yake mwenyewe, maana yake atakufa kwa ajili ya dhambi yake. Kwa kuwa Mungu amekubali mnyama awe fidia kwa kosa la mwanadamu kwa wakati huo, ili huyu mwanadamu awe mwenye haki mbele za Mungu, ili Yesu ambebee dhambi zile kupitia yule mnyama. Jambo hili likapuuziwa, likakanyagwa chini. Hivyo Kaini akaleta mazao ya ardhi. Biblia inasema Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Maandiko yanasema alileta kinyume na agizo takatifu, akakataa kutii Mungu alichosema. Habeli akaleta vinono, akaleta maini, kaleta mafuta ya wanyama ya kondoo, akaleta vitu pale, akatengeneza kondoo, kachinja, damu ikatengwa, akachoma zile nyama, akaomba maombi ya msamaha. Mbingu ikanyosha moshi, ikapokea harufu ya sadaka ya Habeli. Halafu moshi wa Kaini ukayumbayumba, haukwenda kokote, mbingu ilikataa, ni harufu mbaya. Pale aliweka biringanya, pale aliweka makabeji, aliweka spinach, aliweka nyanya chungu, akaweka vyote alivyolima, makomamanga na matunda mbalimbali. Kweli amelima na Mungu alimbariki akapata. Na wote walikuwa wakulima na wote walikuwa wafugaji. Huyu alilima, maana yake fani yake ilikuwa kilimo. Huyu fani yake ilikuwa kufuga, ingawa bado alikuwa na shamba. Huyu bado alikuwa na mifugo. Mwanzo alikuwa akiitolea sadaka mara kwa mara, ili kuthibitisha kwamba hawa walikuwa watu wazima na akili kamili. Mungu akakataa sadaka ya Kaini, akaikubali sadaka ya Habeli. Habeli ametii sauti ya Mungu. Mungu anachoomba ni utii. Tatizo hapa ni kutotii. Mungu hana shida na majengo. Habeli alijenga jengo la kutengenezea madhabahu, tena lilipanda juu, lilipanda juu, ikawa ni jukwaa fulani zuri sana. Kaini naye alijenga jengo likainuka juu, likawa jukwaa fulani zuri sana. Wote walitengeneza madhabahu, wote walikuwa tayari kutoa dhabihu. Kando imekaa dhabihu. Wote walijengea matofali, wote waliandaa udongo, wote walitengeneza vizuri na kupamba pembeni, wote walifanya mwinuko ili dhabihu ikae vizuri, moto wake mahala ambapo hauwezi ukaporomoka. Paliandaliwa vizuri. Wapenzi, napenda unielewe, Mungu haangalii matukio yako ya ibada. Mungu haangalii ukubwa wa jengo, uzuri wa jengo, kila kitu. Hivyo vyote ni udongo, haizuru ni chuma. Mungu haangalii uwingi wa watu na pale walipo, kwa namna wanavyoimba vizuri, kwa namna mahubiri yanavyoburudisha, kwa namna kichwa na kimya vilivyojaa mle ndani, ama kwa namna walivyokaa mkao wa kulia, wa kuhuzunika, wote tama wamelishikilia ama wamekunjamana, wamesujudu asubuhi mpaka jioni. Hayo sio sehemu ya Mungu kugeuzwa kwa kosa la mwanadamu arehemiwe. Mungu haongeki. Mungu hafikishwi mahali kwa faraja ya binadamu na kuonyesha huzuni, kukunja kichwa ili Mungu aseme basi njoo. Huyo si Mungu. Kaini alitengeneza madhabahu, Abel alitengeneza madhabahu, wote walileta sadaka, Wote walileta matoleo na wote walisimama kama wahubiri. Kila kanisa kuna wahubiri, kila kanisa kuna madhabahu, kila kanisa kuna watu wa Mungu, kila kanisa ibada zinaendelea, kila kanisa sadaka zinatolewa. Mungu anachojali ni nini kilichowekwa madhabahuni? Mungu hajali majengo. Je, pale mlipojikusanya ni sadaka ya Habeli ama sadaka ya Kaini? Ndilo swali Mungu alilonalo kwako. Kaini na Abeli, mwanzo wa dini kubwa mbili kutoka kule Edeni. Dini ya kwanza inasali kama kawaida, lakini inakataa kutoa dhabihu, inakataa kuwapo kwa mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Dini inayokataa kabisa mpango wa ukombozi kupitia damu ya Yesu. Ilianza wakati wa Kaini. Dini mbili kutoka Edeni. Dini moja inatii Mungu alichosema, inafuata maagizo yote, inafuata amri zote, inafuata kila jambo ambalo Mungu ameliagiza. Kwa neema ya Mungu waumini wake wanajitahidi hivyo. Dini nyingine haiko tayari, inatunga inachoona yenyewe. Akaleta mazao ya ardhi, kakusanya mahindi, kakusanya uwele, mchele, kakusanya mitama na ulezi. Mungu ameagiza hiki, yeye anafanya hiki. Lakini anasema pamoja na kwamba tulikaa vikao tukaandaa wenyewe, pamoja na kwamba ni mababa walitengeneza, lakini bado ni mfumo ule ule wa kumwabudu Mungu. Kwa hivyo swala hapa ni kumwabudu Mungu, waweza kujichagulia njia yoyote. Wanajifariji. Madhabahu ya Kaini na Abeli, wapendwa, zinafanana. Na wote walikuja kama waendao kuabudu. Kila mtu alikwenda tena masaa ya kutoa dhabihu, masaa ya saa 3 na masaa ya jioni saa 9, wanafanana. Kesi sio kwa nini mnaenda kusali, si kwa nini mnaenda pale karibu na madhabahu mkafanya huduma ama mkasikilize mahubiri, ama kwa nini madhabahu iko kwenye kanisa lile. Kesi ni hii, unapeleka nini madhabahuni? Je, ni kile Mungu alichosema au ni chako? Mbili, wewe kama jengo, wewe kama tofali, wewe kama kundi lililokusanyika kwa ibada, mnaabudu wapi, wakati gani na lini? Je, ni yale Mungu aliyoagiza kufanya ama tamaa zenu? Hili ndilo swali baya kizazi kinasubiriwa nalo kujibu. Ulimwengu mzima, mataifa yote, serikali zote zina wajibu kusimama mahakamani mbele za Mungu. Katika kitabu cha Korinto anasema wote tutasimama, kila mtu kujibu kama kazi yake ilivyo. Na Mhubiri 12 anasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri, likiwa jema ama likiwa baya, litaingia hukumuni, litaingia katika hoja ya mbingu. Waliojaa macho mbele na nyuma wanakutazama ukiwa peke yako. Swali linaulizwa, kwa nini uliniasi? Mwanzo sura ya 6. Dhambi ikajaa duniani, Kaini akalaaniwa laana kubwa. Kabla hujafika 6, Kaini aliondoka na mke wake huku akijaa hasira, maana nimewaambia walikuwa wakioana. Aliondoka na mke wake kwa hasira. Soma Mwanzo 4 fungu la 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Kaini analaaniwa, ni mtu mzima mwenye familia. Watoto wa kwanza aliozaa kabla ya laana wakabaki taifa la upande huu, lakini Kaini kwa kosa lake Lazima azaliwe mwingine, maana Habeli amepotea, amekufa. Kaini ndiye huyu amelaaniwa. Watoto wao hawezi kuchukuliwa mwingine mpaka atokee mwingine ambaye atazaliwa baada ya pigo. Baada ya pigo, vijana wawili Adam amepoteza waliokuwa wakubwa, wameoa ndugu zao wakiwa ni familia kwa kifupi. Mungu alisema atainua mwingine atakayezaliwa baada ya pigo, ndiye atakayebeba jina la familia kwenda katika ahadi kwa njia ya imani. Ndiye aliyetokea Seti. Baada ya Seti akiwa mzao wa Adamu, Seti aliendelea kuwa ndugu kama ndugu wengine wa Adamu ambao hawakuwa kwenye hesabu. Kaini ndiye alihesabiwa na alitakiwa shike ngalau wa pili, lakini naye akafa. Kaini kalaaniwa. Hivyo waliofuata kule nyuma na wengine walikuwa wa kike watangulizi na waliomalizia, ilikuwa lazima afuate mwingine. Mungu akampa mwingine abebe heshima ya Kaini aliyekufa, abebe heshima ya Seti aliyekufa. Kaini hakufa. Alafu abebe heshima ya Kaini aliyelaaniwa. Watoto wawili wa Adamu wakapotea. Mmoja aliyefuata baada ya kupotea hawa wawili watangulizi akawa sehemu au mrithi mtangulizi wa ahadi katika ukoo mtakatifu. Akaondoka na mke kula alikokwenda Nodi. Nodi ni kutangatanga. Akaenda katika nchi ya matangotango ya utangatangaji, akaenda huku na huko mbele ya Edeni. Wazazi wakabaki kando ya Edeni walipofukuzwa, walibaki pembeni mwa Edeni wakiisihi huruma ya Mungu labda warudi. Mungu alikataa. Nje kunazidi kuwa na manjano, wanalia wakiangalia Edeni, wanalia kila siku, lakini Mungu alikataa. Kaini yeye kaongeza kwenda mbele zaidi, akatangetange huko. Hakukuwa na watu. Adam alipoumbwa hakukuwa na kijiji kingine wanaishi watu. Adam ndiye wa kwanza. Hivyo alipotoka akaenda kukaa katika nchi ya Nodi, alikwenda kukaa katika nchi ya kutangatanga. Akafika mahali ili awe yeye ndiye muasisi wa eneo lile, lakini akitangatanga akatoka mbele za Bwana, Bwana aliyekuwa anamuongoza baba yake nje ya bustani ya Edeni. Mke wake akapata mimba, ikaitwa ni mimba ya kwanza, na mtoto aliyezaliwa akaitwa Enoko, akaitwa ni mtoto wa kwanza, ni wa kwanza baada ya Kaini kulaaniwa. Huyu mtoto ni ukoo uliolaaniwa. Huku nyuma habari zake hazikutajwa watoto wake. Wala Kaini alipokuwa analaaniwa hakumnyofoa au kumchukua dada yake wakatoroka naye ili ndiye awe mke. Hapana, alikuwa naye kihalali kabla ya kulaaniwa, na alikuwa na uzao. Uzao ule haukutajwa kwa sababu zozote ambazo hazikuwa za lazima. Ndiyo maana Biblia ilikuwa inataja mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, hata Kaini hangetajwa. Ni kwa sababu alitetea ukweli akawa mfia dini, ndiyo maana akatajwa. Hivi aliyepotea katika hesabu ni Kaini. Ndiyo maana Mungu akachagua azaliwe mwingine baada ya dunia kugawanyika kuwa na dini mbili, ukoo wa Kaini na ukoo wa Habili. Ukoo wa Adamu ambao ndiye Abeli, Seti. Adamu sasa hatatajwa, ni mzee, mshauri wa sayari iliyopo wakati ule, mshauri wa karne zilizokuwa zinaishi kipindi kile, watu wale waliokuwa wanaishi kabla ya gharika. Wazee alikuwa Adamu, watoto mrithi ambaye ni baba wa ahadi kutoka kwa Adamu akabaki Seti aliyebadili pa Kaini aliyemuua Habili. Kwa hali hii Seti akaitwa baba wa ukoo mtakatifu, Kaini akaitwa baba wa ukoo wa kibinadamu, wana wa wanadamu, wakati Habili aliitwa wana wa Mungu, ukoo wa Mungu.
Hawa wana wa Mungu, wale wana wa wanadamu. Wana wa wanadamu walianza pa Enoko, mtoto wa Kaini, baada ya laana. Wale wa nyuma hawakuhesabiwa katika laana, walibaki kundi la watu wa Mungu, wakahesabika ni kundi la Habeli aliyerithi jina la ukoo kwa njia ya ahadi. Safari za mataifa mawili zikaanza. Ukoo ukazidi kupanuka kwa Kaini kwa wingi, ukoo ukazidi kuwa mwingi unapanuka kwa upande wa Habeli au Seti. Baadaye nchi ikachangamana, nchi ikajaa watu, karne hadi karne, wanaishi muda mrefu, hawafi haraka, lakini watu wakazidi kujaa uwanda wote ule uumbaji ulipoanzia maeneo ya Mashariki ya Kati. Mabara yakazidi kuelemewa watu, watu wakawa wengi katika idadi ya siku zao, walikuwa wengi kweli, kwa sababu mawazo yetu leo tutasema watu wengi ni kama vile bilioni 6 tulizonazo leo. Lakini bilioni 6 tulizonazo leo, Wahindi peke yao kule bara la India wana 1.3, au kwa sasa hivi ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 300. Nafikiri kwenye na nusu ama zaidi, takwimu ya sasa sijaipata. Kama tu wengi kiasi hiki duniani, watu wa leo ukiwakusanya washikamane, wakumbatiane watu 6, bado ni wembamba kwa umbo la watu wa zamani. Wakikumbatiana watu hadi 8, labda watalingana na mwembamba wa zamani, lakini watafika magotini. Hivyo kuanzia sehemu ya miguu ya mapaja mpaka kwenye mabega ya mtu wa zamani, upange watu karibu 16, upange watu karibu 15 hadi 20, watu hao wangelinata pamoja wafanye duara ya umbo moja la mviringo. Humkini wangelifika urefu na upana wa mtu mmoja wa zamani. Kwa lugha ya leo, bilioni 6 uigawanye mara kwa 15, uigawanye, utakuta ni watu wachache, hawafiki hizo bilioni. Kwa lugha hii, mtu wa zamani alikuwa mrefu mara mbili ya mtu wa leo. Na mtu mrefu wa leo kwa mujibu wa utafiti hata kwenye kumbukumbu za historia kwenye encyclopedias ni futi 9. Na roho za unabii, waonaji wa zamani, watu wa Mungu katika vitabu vitakatifu wanasema alikuwa mara mbili ya mtu mrefu wa leo, mtu wa zamani. Sehemu nyingine nabii muonaji anasema alikuwa zaidi ya futi 18. Adam was more than 18 feet. Futi 18 ni mbali. Chukua kamba, pima mwanzi futi 18, usimamishe mwanzi, utazame juu, ni urefu wa Adam na vizazi vyake. Walikuwa watu hawakuwa na haja ya usafiri. Hakuna gari, Skandinavia haina mbio kumshinda yule mtu akianza kwa leo. Hii ni hali ya kutisha. Gari zitakimbia, tubo zote zitachochewa, haziwezi kumkuta yule mtu. Kwa hali hiyo, wakiwa wachache tu 10 ni wengi mno kijijini. Kijiji karibu kinajaa, ambacho leo utakuta kina watu zaidi ya 500 600. Mbilikimo watupu tupo leo, hakuna mtu kamili. Tumebaki na maumbo yale yale, lakini mbilikimo wa ajabu, tuko chini ya magoti ya Adamu. Pima mita zako, kama ziko 5, haya kwa futi 10 na futi, kama una futi 5 kwa futi 18 unaingia mara ngapi? Na wale walio kama ni above, alikuwa zaidi ya futi 18, maana yake mpaka 20. Mara 5 unaingia, mara 4 unaingia, na wengine wanaingia mpaka mara 6 wakiwa ni futi 3 urefu. Jamii ya mbilikimo zaidi, ambao wewe uliye na futi 5 unamuona yule wa futi 3, 3 na nusu ni shoti mno kwako, ni mbilikimo. Basi huyu anaingia mara ngapi kwa Adamu? Kizazi ambacho Mungu alijivunia kama kingeendelea kutenda mema. Lakini ukoo wa wanadamu Kaini na ukoo wa Mungu Habili mbeleni wakachangamana, mbeleni wakafanya dhambi pamoja, wakaharibika. Sura ya 6. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. 2. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu, ukoo wa Kaini, ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa ni miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Mungu akatangaza kwenye fungu la 6, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemfanya. Fungu la 6 na tangu la 5 na la 6, Bwana akaghairi, akaghairi. La 7 akasema, natangaza mwisho, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Mungu aliongea, mwanadamu akakataa. Laana kutoka kwa Adamu ikalipukia watoto wake. Laana kutoka kwa Kaini na Abeli, laana kutoka kwa Kaini ikafanya mataifa kuwa mawili, wa kutii ukweli, wa kukataa ukweli. Kaini akaendelea na familia ikawa kubwa, wamechangamana. Tena upande wa Seti waliendelea kutoa sadaka, kila wakichinja mnyama wanachekwa na upande wa Kaini kwamba Mungu wenu yukoje? Mbona haonekani? Kwa nini sile sadaka yenu tunamuona? Wao wakaanza kuambia ukoo mtakatifu, wanasema mbona sasa mnajitesa bure? Leteni nyama hiyo mnayochoma sadaka, mnayochinja ili msamehewe, tule sisi tutawasamehe. Wakaanza kuonja, kutafuna vile vinavyofanywa, vile vinavyochomwa motoni. Wakaanza nao kuchinja, wanasema ili muone kwamba Mungu wenu ni mwongo, hayupo. Wakasema tunachinja tunakula wenyewe, ninyi mnachinja mnachoma huku mkidanganyika, mnasema Mungu anatusikia mbinguni. Wakawashambulia sana, wakawaumiza sana ukoo mtakatifu. Wao wakaanza kuchinja, wanakula zile nyama. Ukawa mwanzo wa binadamu kutafuna nyama kiumbe mwenzake katika meno yake. Walipoendelea wakaona kumbe nyama ile ni tamu. Matokeo wakamuona mwanadamu, mbona naye tukila humkina kawa mtamu. Akijikwaa damu ikitoka, wanachinja mnyama wanakuta damu iko sawa. Waliendelea na utafiti, mwisho wakafanya uamuzi waonje nyama ya mwanadamu mwenzao ikoje. Mashambulizi yalitaka yaanze upande wa watu wa Mungu, ndiko wao wanachinja wanakula. Mungu aliazimu kuingilia kati. Dhambi nyingine waliojianzishia kinyume na Mungu alivyoagiza. Toka mwanzo Mungu hakuagiza wale viumbe. Binadamu hakuumbwa ale kiumbe. Dhambi nyingine mbaya kuliko zote ni dhambi inaitwa amalgamation sin, dhambi ya kuoa viumbe. Unajamiana na viumbe, zinaa na wanyama. Mwanadamu, maandiko yanasema kwa Kaini kulikuwa na watoto wazuri walizaliwa, ukoo wa laana ukawafanya wazae wanawake kwa wingi, ukawafanya wazae watoto ambao shetani alijitahidi kuonyesha katika sura ambayo kila pepo linapojitokeza malaika katika sura yao ni wazuri. Wakahakikisha watoto wanaozaliwa upande wa Kaini wawe wanawachanganya upande wa watakatifu. Vijana wakachanganyikiwa, wakasema mbona laana siioni kule? Ni wazuri kama kwetu, kwa nini tusioe wale? Upande mtakatifu walikuwa wakizaa kwa mpango, walikuwa wakizaa kwa mpango upande mtakatifu.
Upande wa Kaini hawakuwa wanazaa kwa mpango, hivyo wanawake walizidi, wanaume wakawa wachache. Huku walikuwa sawa, na hivyo walikuwa wanachukua muda kuoana. Kule hawachukui muda, ni holela na wasio na waume tele, na wanatafuta kwa kwenda. Maasi yakaingia huku na kule. Ushawishi kutoka kwa Kaini, ushawishi wote kutoka kwa Kaini ukaingia na huku. Wakashirikiana, wakaanza sasa na watu wa Mungu kuoa kule nje, nao wakajiunga pamoja kuoana na wanyama, wakachafuka, wakaharibika. Laana ikatokea nyingine kule kuunganisha watu wa Mungu na wana wa wanadamu, ukoo wa Kaini, yakazaliwa matoto ya laana yaliyozidi wale. Kumbuka wale wako kwenye futi mpaka 18 kwenda juu, yale yaliyozaliwa yakawa zaidi ya hayo. Hawa mina waita ni majitu. Adamu jitu, Seti jitu, Mahalaleli jitu. Lakini laana ilipotokea wakazaa manefili, wao nao wakaanza kuyaita majitu. Yalikuwaje? Kama mwenye futi 18, 19 mpaka 20 urefu analiogopa jamaa hilo, lina futi ngapi? Ni zaidi ya 24, ni zaidi ya 30. Kama ni 24 kwenda juu, wengine vidole vilikuwa 6 6 6 mpaka 24, sio vitano vitano kama hivi. Macho yao Adam tu macho ni kama aina fulani ya barubu. Sasa haya yenyewe basi barubu kubwa nyeupe, majitu ya ajabu. Dunia ikajaa watu ambao kama hivi watafanya dhambi hizi wanazofanya, haifai kuishi. Yana nguvu, yanashika wenzao viunoni, yananyanyua, yanaoa barabarani, njia panda. Yakikuta mke wa mtu na mume wa mtu vinatembea, yanawaka zinaa, maana yanaanza hapo hapo. Yamekula nyama, yamekula yakaharibika akili, yanawaka kama mbuzi, kila mtu awe wake. Kulikuwa kuzurumiana wake ya lazima. Majitu yanapiga mume, yanamuondoa pale mbio, alafu yanabaki yameoa kwa nguvu huyu. Yapo yaliyokuwa yakifanya madhambi mazito. Wanyama waliokuwepo zamani walikuwa wakubwa mno, wenye sifa. Leo tembo ni kama vile mbuzi akisimama mbele ya tembo, ndivyo tembo alivyo kwa wanyama waliotoweka kabla ya gharika. Wale wanyama walitoweka, gharika ilikuja ikaondoa. Waliolewa wale wanyama wakawa wake. Majitu yale yaliingia kwa wanyama, na wanyama wengine walikaribishwa kwa binadamu. Dhambi mbaya ya mwanadamu kushirikiana na mnyama, kufanya sura ya Mungu eti ni sura ya mnyama. Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Mungu akamwambia Nuhu, chonga safina, chonga safina. Safina ikachongwa. Mungu aliwapa wanadamu miaka 120 watubu dhambi, karne moja na miaka 20 juu yake, ili anayezaliwa leo anapomaliza miaka 120 anaoa mke, dunia inagharikishwa. Metusela alikuwepo, Henoko alishachukuliwa, maana Meria alikuwa anashinda msituni. Metusela aliyebaki aliendelea mpaka siku ya kifo cha Metusela, safina imeshaisha. Metusela amekufa. Nuhu alihubiri kwenye safina ya Metusela, akamaliza hotuba. Hofu ikawapata watu. Watu waliingia kwenye safina kwa wingi, maana aliwafafanulia vizuri tafsiri zote aina 2 hadi 3 za Metusela, mojawapo ikisema Metu atakapokufa huyu nitauharibu ulimwengu, Sera taugharikisha kwa maji. Tafsiri ile ilikuwa imeingia kwa watu wote duniani kwamba Mungu amemwacha Metusela aishi miaka mingi kama alama ya maangamizi. Alikufa Metusela mapema tu, gharika nayo ikawa mlangoni ikiusomba ulimwengu. Watu waliona ardhi zinatikisika baada ya mazishi. Haukupita muda mrefu, juma lililofuata Nuhu yumo ndani ya safina. Waliona mawingu waliokuwa kitukana, waliona radi, mlango umefungwa, waliona tetemeko, hawana kwa kukimbilia.
Wengi walichonga safina, wengi wenye uwezo, wenye mamlaka, waliposikia ni maji wakasema mbio za kwenye maji hatuzijui, ila za juu ya nchi, kwa kuwa zitaishia hapo hapo, tutengeneze vyombo kama vya Nuhu. Walichonga vya kwao vya dharura ndani ya lile wiki la matayarisho, wakasema utafanya nini? Na kwa kweli walivipanga. Walipoona mawingu na radi, wakaona mabadiliko tayari yanakuja, wakaamini tetemeko lile, walikimbia wengi, wakaingia kwenye visafina vyao vile ili viwaokoe. Vile visafina vikafungwa milango vizuri sana, vilichongwa kisanii na wanasayansi, watafiti, watu wenye maswali maswali ya wakati ule. Mvua iliteremka, ardhi na basti, nchi inapasuka, inalipuka, sio volkeno inakunya maji. Miamba inachanika, mwamba ukichanika unatapika maji. Kulitokea roketi za mawe, maji ni mengi, watu wanakimbia huku na kule, wanyama wakatoka msituni, radi zinapiga, ngurumo zinapiga, wanyama wakaja kwa watu uraiani, wakaomba msaada, binadamu awasaidie wanyama. Wanyama wakakuta binadamu hana msaada katika jamii, wakageuka waanze kuzifukua mbio kwenda milima mirefu. Wanadamu walianza kurukia wale wanyama, wengine wanachukua watoto wanawafunga kwa kamba kwenye miguu ya wanyama. Wanyama wanakimbia kwa jinsi walivyokuwa na wakubwa, walivyokuwa wakubwa, vitoto ni vingi kwenye miguu, vinavyochomoka na kuanguka vinapasuka, vinavyoendelea kukatika humo humo, vinavyobamizwa kwenye visiki. Mlima mrefu, mnyama anaenda kutua pale, amechoka, anakandamiza vingine vinapasuka huko chini. Watu wengine wamekaa juu ya mnyama wakidondoka na wengine wakisafiri. Walioshikilia safina ya Nuhu ikaanza kuelea, maji shingoni, safina ikainuka, safina ikawa na kina, ikabaki juu kama bahari. Watu wanaelea, mawe yanayotoka chini kama risasi yakifyatuka yanakwangua vichwa zaidi ya 100. Wanaoelea kwenye ile safina wote bongo zinapasuka, vichwa vinapasuka, bongo nje. Wengine walikuwa kwenye visafina vyao, waliviamini kama kanisa, wakaviamini kama chombo cha wokovu, wakaviamini maana walifanya vya kwao, si cha Mungu. Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema, mpendwa, ni mbaya. Maana safina zao, mawe, jiwe linakuja mbele yao kwa mbali, wanaliona dogo, linapokuja wanalia, wanapiga mayowe, likipita pale safina tikitiki. Safina zao zote zilibomolewa, zilipasuliwa, zilisambazwa, ziliteketezwa. Wanadamu wote juu ya uso wa nchi wakafutika, ikabaki safina ya Nuhu peke yake. Kama Mungu amesema ni pale, haizuru pajengwe vibaya, haizuru pasiwe panaridhisha, lakini kama ni Mungu ameamuru pawepo, nenda na wewe pale utapona. Nenda kakae pale utapona. Baadaye Mungu alimkumbuka Nuhu kwenye safina. Hatimaye katika sura ya 8 kitabu cha Mwanzo fungu la kwanza, Bwana akatuma upepo, na fungu la pili akapuliza dunia, akapuliza dunia tope. Upepo ukakusanya miti kaiweka pamoja. Upepo ukakusanya maiti za wanyama, maiti za binadamu, ukaziweka pamoja. Tope likapandishwa juu likafunika. Lile tope lililofunika ndiyo milima mnayoiona leo. Palipolala miti mingi sana kama njia panda, boda ya wilaya tatu, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Ileje, milima yote hiyo ndipo pale makao makuu ya uchimbaji wa mawe kampuni ya Wachina panaitwa China Coal Mine, Kiwira Coal Mine kwa jina lingine. Pale Kiwira wanapochimba makaa ya mawe ni ile miti Mungu aliyoifukia wakati wa gharika. Hapa Mashariki ya Kati, nenda maeneo yote ya Misri, Libya, hapo wote wanaochimba mafuta chini ni pale wanyama wakubwa walipozikwa kwa wingi, ndiyo mafuta yanayochimbwa leo. Hivyo kila kitu chini vimegeuka kuwa mafuta, vimegeuka kuwa makaa, Vimegeuka kuwa gesi, vingine ni chokaa. Umeme kutoka nyota za Orion unaposhuka chini, unapomulika kwa wakati huu, unakwenda mpaka kwenye mkaa, unachoma, unasababisha moto. Moto unasababisha mlipuko kwa yale mafuta, inafanya gesi ile kuwaka, inafyatua nchi, inafyatua mawe yanatumbukia kwenye maji yaliyoko chini ya ardhi, nchi inachemka. Tikisiko lile ndio linaitwa tetemeko la ardhi, limechanganya wasomi wengi kulielezea. Na wakati huo huo mlima ukipata tatizo hilo, ukatokota kama nyungu kule chini, vile vilivyozikwa vikalipuka vikashika moto, mlima unayeyuka, unashindwa kuhema, una suffocate, inabidi upasuke. Wanaita volcano lavas, lava za volcano kila mahali. Tazama ma TV yamejaa volcano, tazama ma TV matetemeko yanaua watu, tazama ma TV, ona vimbunga, ona milipuko, ona majanga baharini na nchi kavu. Mwanadamu atakimbilia wapi? Mwanadamu ataponea wapi? Hatari ya kukataa kutii Mungu alichosema. Mungu alishasema, alinyamaza. Neno lipo, li hai mpaka leo, li hai. Mungu anakualika, tambua majira unayoishi, wakati gani utajiriwa hujui. Matayarisho ni ya lazima kwako. Vile ulivyo sivyo utakavyokuwa. Kuna zaidi ya utakavyokuwa mbele katika utii wako ama katika kutotii. Safari mbili ziko mbele yako. Chagua njema, chagua kutii, chagua sauti ya Mungu, chagua uzima. Uliza neno lake linataka nifanye nini? Mapenzi ya Mungu uyaelewe, na ukiyaelewa yatii. Usiwaangalie nduguzo walikufa nje ya safina, tena watakufa nje ya safina. Usiwaangalie wasomi, usiwaangalie wabishi, usiwaangalie wenye kutukana neno la Mungu. Walikufa nje ya safina, tena watakufa nje ya safina. Usiangalie madhabahu, kwa kuwa ni madhabahu, kila kanisa lina madhabahu, na wewe unasema sikusali ni kusali, bora nipeleke sadaka. Wale watu walikufa na sadaka yao ni Kaini, tena watakufa na sadaka yao ni Kaini wa leo. Usiseme basi na mimi safina hata Nuhu aingie mule ambamo fungu limeandikwa mimi nitachonga ya kwangu. Hao watu na makanisa yao walikufa wakati wa mafuriko, wakati ule wa gharika, na wengine wengi watakufa wakati wa janga kuu linalokuja mbele. Mungu ana ujumbe kwako. Mungu anaita maisha yako. Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako. Mungu akubariki sana unapotafakari namna ya kumtii Mungu kuanzia sasa. Tuiname tuombe. Baba, saa imefika, tufundishe utii, tujalie kukutii. Sasa neno lako tunapenda kulielewa vizuri kuliko wakati uliopita. Tulipuuzia, tulisema ni kitabu cha kawaida kisicho na nguvu yoyote, lakini sasa tuwezeshe wote, ingilia kati yetu wote. Familia hii inayosikiliza, familia ile inayoendelea kunisikiliza, hawa waliokaa hapa uwabariki sana wanapoamua kukutii zaidi ya wakati uliopita. Mungu wa Israeli, Baba wa vizazi, amani yako iwe pamoja na watoto wako hadi somo lingine mbele katika Kristo. Amen.
Tumefikia nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi.